Walengwa wale wa TASAF. Wanakijiji wanawakaribisha, pia walengwa wale wa TASAF. Mengi yamefanyika kwa mpango wa TASAF, wanakijiji wanawakaribisha. Mengi yamefanyika kwa mpango wa TASAF, wanakijiji wanawakaribisha. Hongera mama yetu Samia.
Kwa jina naitwa Mwanaidi Mohamed Dohu, ni mlengo wa TASAF. Toka tumeanza TASAF sasa hivi tuna miaka 8. Miaka 8 hii nimepata nini kwenye TASAF? Nilianza na kuku. Nilipopokea hela ya kwanza nikanunua kuku. Kuku wale wakawa wengi, nikawauza, nikanunua mbuzi. Lakini nirudi nyuma. Mwanzo kabla hatujaanza TASAF, hali ilikuwa ni mbaya sana. Nilishindwa kusomesha watoto wangu. Lakini sasa hivi TASAF ilipokuja, miradi ya TASAF, nimesomesha wajukuu. Wajukuu zangu wanasoma, wako watatu, na wanunulia uniform nini kila kitu, daftari. Hali sasa hivi ni nafuu kidogo. Sio mbaya. Mlo tulikuwa tunakula moja, lakini sasa hivi tunakula milo mitatu sababu ya TASAF. Kwa hiyo niliponunua ile mbuzi nikabadilisha na ng'ombe. Ng'ombe wamefika sasa hivi 6. Yule wa saba nimemnunua na mazao shambani itokanayo mtaji wa TASAF. Hela ya TASAF huwezi kununua ng'ombe. Lazima uzipeleke shambani, zingine uzinunulie ng'ombe ili ndio zitatosheleza kununua ng'ombe. Nimenunua ng'ombe zangu sasa hivi wako 7, nyingine nimenunua na mazao ya shambani.
Sawa, labda mama, kwa wewe tunaona una ng'ombe 7 na pia umefanya kilimo, unaona pale kwako una kilimo na umepanda migomba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huoni sasa kwa kuwa wewe tayari umenufaika uweze labda kuwaachia wengine waweze nao pia kupata nafasi kama uliopata wewe?
Hapana, sijanufaika bado. Sijanufaika kwa sababu ng'ombe zile nimenunua kwa mtaji wa TASAF ndio, lakini bado sijanufaika.
Hujanufaika kwa nini wakati na ng'ombe unazo?
Bado sijaboresha hata nyumba yangu. Ninufaike kidogo niboreshe nyumba, hapo ndio nime. Hey.
Lakini kuna wengine wana uhitaji zaidi ya wewe.
Sasa hao wengine nao wataingia kwa nafasi yao. Kwa nafasi yao wataingia kwa nafasi yao.
Kwa
Mi bado nahitaji niendelezwe na TASAF. Kwa sababu bado sijajitosheleza moja kwa moja. Ng'ombe ni ng'ombe, lakini nyumba yangu bado sijatengeneza vizuri.
unaambia nini sasa serikali?
Nawaambia malengo yangu ya baadaye. Malengo ya baadaye mimi nataka kama TASAF inaendelea niongezee kidogo, ruzuku kidogo ili niendeleze na mimi kama ni nyumba yangu.
Kuna changamoto zozote ambazo unazipitia hasa kwenye kupata hiyo pesa na ni zipi?
Changamoto hamna. Mimi natumiaga hela yangu natumiwa kwenye pesa, kwenye simu.
Labda kwa mtu ambaye anakutazama anaweza kawa anajiuliza kwa nini huyu mama amewezaje? Pesa anayopata ni kidogo, lakini vitu alivyonapo ni vikubwa. Umewezaje?
Mimi nimeweza kwa sababu wenyewe wakipokea hela yao hawa TASAF wanaziweka mfukoni. Sasa wewe hela ni kama hela, unaiweka mfukoni badala uifanyie kazi kule mbele. Nunua mbuzi, nunua kuku. Ndio maana mimi nimefikia pale. Sijaanza na hela ya TASAF kununua nini ng'ombe, hapana. Unaanza na kuku, unaenda na mbuzi, unaenda na ng'ombe.
Labda kwa sasa hivi kuna watu ambao wanakutazama, unawalipia labda ada, na ni wakina nani na wapo wangapi?
Mimi wajukuu zangu wako watatu. Sijaelewa swali lako.
Nasema kwamba kuna watu ambao wanakutegemea wewe kwa hiki ambacho unakipata kuweza kuwasimamia, labda kwa malisho, kuwalisha na kuwahudumia.
Ndio hizo hizo hela za TASAF, kwa sababu hela ni kidogo. Sasa utafanyaje? Unafanya akili ingine, unalima shambani, chakula kama unapata watakula. Watakula. Lakini mimi bado na TASAF iniwezesha.
Nafikiri swali unataka kujua familia yako ina watu wangapi wanaokutegemea mle ndani?
Familia yangu wanayenitegemea wako 6. Wanayesoma wako 3. Na wote wananitegemea mimi. Hawa shule.